Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Nzuri. Vipi? Nakuona umetoka wapi?
Nimetoka hapo mtaa wa pili, nilikuwa nimeenda kupeleka neno la Mungu.
Naona umetembea sana mpaka hadi miguu imekupauka. Kuna siri moja nataka nikwambie.
We binti, wewe ni nani? Na umewezaje kunifahamu jina langu? Na hiyo siri ni siri gani?
Mimi nakujua vizuri tu. Na mimi nina chama changu. Sasa basi, nilikuwa nakuomba au nakuhitaji uingie kwenye chama chetu.
Ninayemwabudu ni Mungu wangu aliyeko mbinguni, wala sijawahi kumwabudu mwanadamu. Kwa hiyo huyo aliyekutuma ama aliyekuagiza, mwambie ameshindwa.
Subiri. Nikwambie kitu kimoja. Si umenikataa niliyoongea, utakufa maskini.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Salama.
Tuonani siku nyingi kweli mtumishi.
Siku nyingi kweli sasa tuonani la.
Unajua mtumishi wa Mungu, sielewi una changamoto gani? Maana hata kanisani siku hizi huzulii, na ulikuwa ni mwimbaji mzuri sana. Nilitegemea kwenye kongamano utakuwepo.
Sawa kabisa mtumishi. Ina maana mtumishi wa Mungu unavyoniona hivi barabarani hivi tumekutana hapa hivi sawa. Nimeamua kubadilisha mfumo wangu wa maisha. Sawa. Nimeshaamua kuachana na mambo ya dini. Sawa. Hapo unaponiona niko natafuta pesa. Nimeona kupoteza muda wangu wa bure kwa kitu ambacho hakina hata thamani. Naona kama kupoteza muda wangu wa bure haueleweki kabisa. Nimeamua kuachana na mambo kama hayo mtumishi wa Mungu. Habari nzima ndio hiyo hapo.
Lakini mtumishi wa Mungu, kumbuka kwamba bila Mungu hata leo usingeiona. Mungu wako ndio kila kitu, na hiyo pesa bila yeye huwezi kuipata. Hebu mrudie Mungu wako.
Sikikwambia mtumishi wa Mungu. Mungu kila mtu anamuomba, sawa? Jambazi anaomba Mungu, sawa? Mchawi anaomba Mungu, wewe mwenyewe unamuomba Mungu, mimi mwenyewe namuomba Mungu, tunatafuta pesa, namuomba Mungu nipate pesa. Kwa hiyo nimeona kukalia kitu ambacho hakina thamani, kama napoteza muda wangu wa bure, mtumishi wa Mungu.
Lakini kumbuka Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Muombe sana Mungu akusaidie.
Mtumishi, mimi naona tunachoongea hata kieleweki. Naona unipotezea muda wangu baadaye.
Sauti inaniita kila siku, nirudi kabla mlango haujafungwa. Maisha haya ni kama kivuli, leo upo, kesho haupo. Siku ya mwisho itakapofika.
Zangu, kama mnavyojua tukiwa msibani lazima kila mtu ashiriki kwenye daftari letu hili. Hivyo mchango wenu ndio unaweza kufanikisha zoezi letu la msiba huu. Kwa hiyo nitapita kwa kila mtu ili aweze kutoa chochote alichonacho kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la msiba. Bwana Zuzu, nadhani umeshafika. Utaratibu wa msibani unaofahamu. Kwa utaratibu ketu.
We Mangala we. We mbona hautulii eh? Yaani kuniona tu tayari umeshaniomba na hela. Umejua zimo mfukoni. Haya, mimi natoa hela. Sawa? Lambi lambi natoa. Ila ya kufanya ni hiki. Nataka nijue huyu marehemu amefariki kwa sababu gani? Kwa nini kamekufa? Kwa nini kamekataa kuendelea kula ugali? Kwa nini?
Mimi nadhani swali lako majibu yake yatapatikana baadaye. Nadhani ukishasoma wasifu wa marehemu majibu yake yatapatikana kulingana na swali uliloniuliza. Ila kwa sasa zoezi linaloendelea kwa muda huu ni wewe kunipa mchango wako kwa ajili ya kuendesha hii shughuli unayoiona.
Haya, fanya kitu kimoja. Sawa? Andika jina langu utanidai.
Lakini Zuzu, mbona wewe unakuwa kichwa ngumu? Msibani kweli wanadaiana? Hebu nenda basi kakae angalau.
Siku ya mwisho itakapofika,
Nitasimama mbele za Mungu. Je,
matendo yangu yatanitetea
au machozi ndiyo yatabaki?
Siku ya
Mr. Godfrey, nadhani ulikuja kutujaribu kwenye chama. Sasa basi, kuanzia sasa nimekuleta huku, maisha yako yatakuwa ya huku huku.
Nitakuamuru ninavyotaka na utafata ninavyotaka. Mtu yoyote anayekuja kutujaribu kwenye chama, mwisho wake ndo huu. Sasa basi, kuanzia sasa maisha yako utabaki kuwa maiti.
Mr. Katambi, mambo vipi?
Naam. Safi. Uko poa ndio. Safi kabisa.
Vipi? Mbona ghafla tena? Kulikoni?
Tuachane naye. Vipi, mbona uko hapa?
Ndugu yangu, mambo ni mengi sana hapa duniani. Yaani ulipokuwa umenikuta hapa, nilikuwa na stress sana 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 sana. Na hizo stress ambazo zinanifanya mimi kuwaza kila siku ni masharti niliyopewa mimi kwenye chama chetu. Nimepewa sharti gumu sana ndugu yangu. Na hilo sharti nimeambiwa kwamba nitafute wasichana 100 wajiunge na chama chetu. Hao wasichana sio kuwatafuta tu hivi na kuwafuata na kuwaleta, hapana. Inabidi niwape ushawishi ambao ninaweza nikawakonvinsi wakaweza kufanyaje kuja kujiunga kwenye chama. Kama unavyojua chama chetu ni kikubwa sana ndugu yangu, kinahitaji watu wengi, lakini naona kama sharti nililopewa ni gumu zaidi, yaani mpaka inafikia wakati nachanganyikiwa, nawaza nifanyeje. Hapa ninapokuambia ni miezi hii imepita miwili, nina huyu
Mr. Job, mimi kuna kitu kimoja kinanishangaza kuhusu Samandito. Samandito wamempa kazi ya kumshawishi mchungaji ili aje kwenye chama chetu, lakini sijaona anachokifanya. Sasa hapo wewe unaonaje?
Ndugu yangu, hivi kwanza nikuulize swali. Yaani wewe kwa mawazo yako na kwa muonekano wako kabisa, akili yako timamu, unaona Samandito ni mtu ambaye anaweza akapewa kazi ya kumshawishi mchungaji kuhama kwenye kanisa lake kuja kwenye chama? Eh? Mimi naona kama hilo swala ni gumu sana, kwa sababu yule mchungaji ana nguvu na akili za Samandito unazijua. Samandito ni chenjeo,
Utazunguka kote, iwe kanisani, misikitini, jela, hospitalini, sehemu yote, iwe barabarani, njia panda. Hakikisha nilichokuagiza unaniletea. Hivyo hivyo, hata nikihitaji damu, naomba uniletee kwa wakati. Kuanzia sasa na kuamuru sasa. Mr. Godfrey, mimi ndo Samandito. Kuanzia sasa na kuamuru.
hawezi akashawishi mtu kuhama kwenye kanisa lake kuja kwenye chama. Hilo haliwezekani kwa Samandito, mimi naona hapo. But anyway, kwa kuwa mkuu ameshamchagua na amemwamini kumpa hiyo kazi, tuiache. Au wewe unaonaje?
Mr. Job, mimi naona masharti yenu ni marahisi sana, si kama masharti yangu. Mimi nimeambiwa nisioe mwanamke wa aina yoyote, wala nisifanye mapenzi na mwanamke wa aina yoyote. Sasa mimi naona masharti yenu ni marahisi.
Mr. Katambi, mbona unanifurahisha? Unataka kuniambia kwamba masuala ya hapa wanawake, yani wewe hamna? Eh? Hii imekaaje hiyo?
Wacha nitumikie tu chama kwa sababu nilichagua chama. Wacha nitumikie chama.
Hapo nimeamini. Japokuwa sharti langu ni gumu, ila la kwako ni too much. Yaani la kwako limezidi.
Mimi babu, huwezi ukaniambia kwamba niache masuala ya watoto wa 2000. Mtoto anakatiza nyumba mindana dana ya, afu niwaache. Mzee, kwangu hamna. Mimi nitajitahidi nipambanie kombe, nitawapata hao 100 na kuahidi. Lakini anyway, tuachane na swala hayo yote, tuachane na swala la Samandito, tujali mambo yetu. Au unasemaje?
Na kwa mimi tufanye kazi
pamoja.
Siku ya mwisho itakapofika,
nitasimama mbele za Mungu. Je,
Samandito, makubaliano yetu kama tulivyokubaliana, naona hauendi sawa kabisa. Shida nini?
Katambi, natambua kwamba chama kinanidai, lakini nilikuwa naomba, kwa nahitaji mnipe muda chache tu.
Samandito, umeshachelewa. Umeshachelewa Samandito. Hatuwezi kukuongezea muda na wala hatuwezi kufanya upuuzi kama huo.
Nilikuwa naomba niongezee muda.
Mimi mwenyewe hapa nimebakiza tu kidogo nikamilishe kila kitu.
Samandito, acha kujidanganya. Ni muda gani unahitaji tukuongezee zaidi ya muda tuliokupatia?
Nalitambua mkuu, lakini nilikuwa naomba niongezee tu muda kidogo.
Samandito, ni kweli kafara nyingine tunaona ukizileta, lakini umebakiza mtu huyu mmoja, Mchungaji Johani. Tunamhitaji hapa Samandito, na si vinginevyo. Na mtu mwingine ambaye ninahitaji mpelekee taarifa ni Mr. Jobo. Jobo aliagizwa wanawake 100, lakini mpaka hivi sasa ameleta mwanamke huyu mmoja. Sasa tunapomaliza kikao, kamwambieni tunahitaji hao wanawake 99 waliobaki, ahakikisha na waleta hapa. Nimekuja hapa kwa agizo la mkuu, kwa sababu yeye ameelekea katika kazi nyingine, sehemu nyingine, na ameniagiza kuwa kila mmoja wetu ahakikishe anatekeleza maagizo kwa usahihi na si vinginevyo. Tunaelewana?
So,